Kutoa kuna namna nyingi sana. Moja, kuna watu wamejaliwa uwezo na kuwa na uwezo watanunua nguo watakwenda kutoa. Wengine watakuwa na uwezo watakununua mchele watakwenda kutoa. Lakini wengine kama Mwenyezi Mungu akutujalia hayo mambo, ametujalia vitu vingine ambavyo tunahakikisha kwamba vitu hivi tunaweza tukavipeleka kwa jamii. Na ndio maana leo kupitia Simba Sports tumekuja Karume kutoa damu ili kuwasaidia ndugu zetu wenye shida. Tunapotoa damu kuna mambo mengi sana, lakini la msingi kubwa mbele yetu, yawezekana pia hii damu tunaitoa ni kwenda kuokoa maisha ya wanadamu wenzetu. Ni jambo jema na ni jambo zuri. Leo niko mbele ya waandishi wa habari, najua Watanzania watanisikia na watanielewa. Tunapopata muda na tukapata fursa kama hizi, ni jambo la msingi sana kuja kujitoa ili kuona kana kwamba tunakwenda kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna jambo lolote ambalo unaweza kulifanya bila sababu mbele yake. Hata hicho kifo kina sababu. Mwingine ataumwa homa, mwingine atagongwa na gari, mwingine kila jambo linatokea. Lakini leo tumekuja kwa sababu ya Simba Sports. Nimshukuru sana msemaji wetu Ahmed Ali. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri ambayo inatuhamasisha wana Simba kwenda kumuunga mkono chochoro kwa chochoro, mtaa kwa mtaa. Pia niwapongeze sana wana Simba wenzangu ambao waliojitoa kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda sawa sawa ili kuelekea wiki ya Simba Day inakwenda vizuri na jambo ambalo lilopangwa na viongozi linakwenda sawa sawa.
Kisugu, tumeona kuelekea Simba Day tiketi zinaenda kwa kasi sana, lakini mjadala ni kwamba kwa sababu kiingilio mmekipunguza ndio maana watu kama wanapata mteremko hivi. Wewe unasemaje, Kisugu?
Simba Day ni siku ya sikukuu na tunaamini siku ya sikukuu kila mmoja anahitajika kwenda kusherekea na hiyo sikukuu. Uwezo na uelewa wa uongozi wa klabu ya Simba, viongozi wetu wameangalia hali ya uchumi halisi ya Watanzania, wameangalia hali halisi ya uchumi ya wanasimba na wakaangalia namna ambavyo wanaweza kutoa fursa kwa kila mwanasimba kuja kushuhudia hiyo siku ya Simba Day. Na ndio maana wakakaa wakakubaliana kuweka viingilio reasonable ambaye kila mwanasimba atakuwa na uwezo ambao wa kuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wamefikiria na kuona Simba imetapakaa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Simba Mkuranga wapo, wana Simba Njombe wapo, wana Simba Kyela wapo. Kwa hiyo unapoweka kiingilio lazima ufikirie na namna ambavyo katika uwanja wanaweza kufanyaje, wanaweza kufika. Kongole sana viongozi wa Simba. Waandishi wa habari, chukueni fursa hii, nendeni mkawe mabalozi, nendeni mkawaambie viongozi wa Simba mlichofanya kwa mashabiki wa Simba wamekipokea na wamefurahi sana, kwa sababu na naamini ukiweka kiingilio hata milioni 1 mtu aweze kuingia katika uwanja wa Taifa, haiwezekani matatizo yote ya Simba au na timu nyingine yote yakaisha kwa dakika 90 na ukapata bajeti yako kwa dakika 90. Kwa hiyo kwangu niseme tu ni jambo zuri na ni jambo jema na ni jambo ambalo la kupongezwa, kwa sababu kila mwana Simba amepewa fursa. Niwaambie tu wana Simba waitumie fursa hii kuhakikisha kwamba tunakwenda katika uwanja Benjamin Mkapa kama kawaida yetu. Tuliandika rekodi, ni watu wa kwanza kujaza katika uwanja wa Taifa. Saa 7 na dakika 45 uwanja ulifungwa. Tunakwenda kuvunja rekodi yetu kwa kujaza uwanja na kwenda kufunga uwanja saa 5 kamili ya asubuhi. Nyinyi naamini mtakuwepo na nyinyi ambao mtakuwa mashahidi katika hilo.
Tuliona andiko lako kuhusiana na baadhi ya watu kutengeneza propaganda ili kuzima tamasha la Simba. Hii kwako iko vipi?
Hajawahi kuzaliwa mwanadamu yeyote katika dunia na wala atakayezaliwa katika dunia hii ambalo Simba wakiandaa jambo lake yeye anaweza kulitibua. Haiwezekani. Na ndio maana katika kuonyesha hilo tulinunua kibegi shilingi 1000 na lakini kibegi kilikuwa bora kuliko mchezaji yeyote wa Dar es Salaam Young Africans aliyosajiliwa mwaka huu. Maana yake nini? Tuna watu wana master ya kuandaa haya mambo. Tuna watu ambao wana plani ya kuandaa haya mambo. Siku zote Simba tukiamua jambo letu, Simba tukisema jambo letu liende, hakuna mwamba yoyote anayeweza kuona kana kwamba anasababisha jambo hili lisiende. Simba tutabaki kuwa bora na tutaendelea kuwa na ubora huo.
Unaweza ukasema ni kwa nini labda propaganda kama hizo zinakuwa zinazuka pale ambapo Simba wanakuwa na jambo lao?
Unajua siku zote Waswahili anasema aliyekuzidi, ili ukitaka mambo yake yasiende basi kuwa naye karibu, lakini aliyekuzidi ukitaka kuwa naye mbali, jambo lako lolote aliweza kufanyaje? Aliendi kuwa sawa sawa. Wameiga mambo mengi, wameshindwa. Leo wanakaa kwenye mitandao wanasema wanamchukua Babla watamtangaza, lakini wanashindwa kuleta kumbukumbu. Wao hao hao walimchukua Senzo aliyakuwa akiwa kazini, si unajua? Kwa hiyo wana Simba tumejiandaa kisaikolojia kwa jambo lolote ambalo mbele litakayotokea, na naamini hakuna jambo lolote litakayeweza kupelekea kuonekana siku ya Simba Day haiko vizuri, haipo.
Kisugu, mmekosa ubingwa mara mbili mfululizo kwa maana misimu miwili. Ukitazama sajili ya msimu huu, unaona mnaenda kuitetea, kurudisha kile ambacho mmekipoteza misimu miaka miwili ambayo imepita.
Kabla ya usajili kuanza, viongozi wa Simba walichukua muda mwingi sana wa kukaa kufikiria. Moja, wakagundua miaka miwili tumekosa ubingwa wa NBC, wakagundua miaka miwili tumekosa ubingwa wa Azam Federation Cup, wakasema tiba ni nini? Wakakaa wakafikiria, wakasema tiba ni kusajili quality player ambao watakaopelekea Simba kurudisha mataji yake yote mawili. Kwa hiyo usajili uliofanywa, nyinyi waandishi wa habari mtakuwa na mashahidi, mimi naongea nikiwa na akili timamu, siku ya tarehe 29 maeneo ya Karume, endapo Simba tupokosa kuchukua ubingwa 23-24, nitapumzika na mambo ya mipira. Kwa nini nachukua dhamana hiyo? Kwa sababu nachukua dhamana hiyo, quality player iliyosajiliwa Simba Sports, quality player ambazo tunakwenda kuzishuhudia kesho kutwa, naamini inakwenda kufanya jambo kubwa sana. Niwaambie tu wana Simba, tunakwenda kuwa mabingwa wa Azam Federation Cup 23-24, tunakwenda kuwa mabingwa NBC 23-24, tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika 23-24, na tunakuwa wana fainali 23-24 Africa Super League.
Lakini Kisugu, wanaweza kusema kwamba 90% ya wachezaji ambao wametemwa ndani ya klabu ya Simba ni wachezaji ambao walisajiliwa dirisha moja lililopita. Hii hatuwezi tukasema kwamba hata kama usajili umefanyika inaweza ikawafanya nyie pia mkakosa ubingwa msimu ujao.
This is football. Huo ndio mpira. Na siku zote usajili unakuwa ni gambo. Lakini tunachosema, tunaganga yajayo tugangi yaliyopita. Tumesajili akina Onana, tumesajili akina Okram, tumesajili akina Mohamed Hussein Shabalala, tumesajili wachezaji wa mpira.
Semaji,
Na ndio maana msemaji wetu Ahmed Ally anasema,
Kisugu, poza ko.
Poza koka.
Unapata madini hapa, unapata madini. Semaji.
msemaji wetu anasema imetosha kidogo, imetosha kidogo, imetosha kidogo.
Imetosha ya mwisho. Ya mwisho, ya mwisho. Haya mwisho.
Ya mwisho.
Ya mwisho.
Kama goli mbili.
Kama goli
Hiyo lokunywa sasa hivi ni Akibu D.
ya Kibdi. Bado ya Maloni.
Na bado.
Msemaji aliwahi kusema, na jana na niko naye namuomba aseme, ametuambia twende katika uwanja Benjamin Mkapa tukaone wachezaji wa mpira. Ametuambia twende tukaone akina Clatous Chota Chama. Hatujaleta watu wa kuja kuimba baba anado, baba anado, baba anado. Tumewaleta wachezaji wa kucheza mpira. Tunaamini tuna dhamana kubwa kwenye football ya nchi chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunaamini kwamba tunaiwakilisha nchi na tunaamini tuna dhamana kubwa kwenye nchi. Niwaambie tu wana Simba, niwatoe hofu wana Simba, tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC na tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Asante sana.
Nimemaliza.